Mpenzi mtazamaji wa Times Majira TV, kwa mara nyingine tupo katika mkoa huu wa Mbeya na leo hii tumetembelea katika kijiji hiki cha Matebete ambacho kinapatikana katika wilaya hii ya Mbarali, kata ya Itambo Leo. Na kubwa zaidi kilichotusukuma kuja katika kijiji cha Matebete ni kuja kupiga stori na jamii ya wafugaji wa Masai ambao wamejikita katika kijiji hiki. Sasa mimi sitaki nizungumze mambo mengi, lakini kumbuka tu nakuletea matangazo haya moja kwa moja, niite Afisa Masoko na nyuma ya kamera yuko Prosper Rutayuga. Sasa twende tukamsikilize mwenyekiti wa lunch hapa. Hii ni eneo la lunch na hii josho limejengwa katika eneo la lunch. Sasa unakwenda kumsikiliza kuhusiana na ujenzi au uwepo wa lunch hii ya lunch, lakini pia uwepo wa ujenzi wa hili josho, namna gani wao kama wafugaji linakwenda kuwanufaisha na wana la kusema kwa serikali, Mama Samia pamoja na waziri anayehusika kwenye eneo hili.
Naitwa Lokordo Eliakim Siloma, ni mwenyekiti wa ranchi ya Matebete Madunguru. Pia ninawakilisha wafugaji wote ambao wanaishi ndani ya kijiji hiki cha Matebete Madunguru. Kwa kipekee nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan pamoja na wizara yake ya mifugo, Wizara ya Mifugo na Uvuvi ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Ulega. Pamoja pia nimshukuru ndugu yangu Comrade Juma Aweso, huyu ni waziri wa maji. Tumeona kazi yake ya wizara yake kwenye ranchi yetu ya Matebete Madunguru. Ranchi hii ni ya mfano katika ranchi zote Tanzania. Hii ni ranchi ya mfano ambayo tumetembelea karibia maeneo yote ya Tanzania. Hatujaona ranchi ambayo wafugaji wenyewe wanamiliki eneo. Wafugaji kama wafugaji asilia wamejiorganize, wamesema sasa tufanyaje? Tutafute eneo la pamoja ambalo hatutabuguziwa tena, hatutahamahama kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Lakini tumeona pia mkono wa serikali kwamba ni mpana sana, imeleta huduma za kijamii. Kwa mfano shule, imetuletea pia hospitali, imetuletea majosho. Zote hizi ni jitihada za mama yetu Samia Suluhu Hassan kwenye kijiji chetu au kwenye ranchi yetu kwa mfano. Hii ranchi tunapenda, huwa sisi tunashirikiana na watu wa Kenya. Ni mfano kama ranchi moja ipo huko Kajiado, ni ranchi ya wafugaji pia kama hii. Lakini huwa wao pia wanafuga. Tumeona tofauti wa wao na sisi. Wao wanafuga mifugo yenye thamani. Unaanzia kwenye mnyororo wa thamani. Kuanzia ng'ombe anavyodhaliwa, anapouzwa, anapoingia sokoni. Lakini bado sisi huku tuna hiyo changamoto ya soko la mifugo. Lakini juzi tulikuwa nasikia kwenye vyombo vya habari mama yetu Samia ameenda nchi za Waarabu, ameenda nchi za bara la Ulaya, ameenda kutafuta soko kwa ajili ya mifugo yetu. Hiyo ni jambo la kumshukuru. Lakini kwenye Wizara ya Mifugo hii inayoongozwa na Ulega, mimi napenda kumshukuru sana. Ni mtu ambaye ni makini moja, kwa sababu anajua nini anachofanya kwenye wizara yake hii ya mifugo. Moja ambacho vitu ambavyo nimejifunza kwake ni ile commitment kwenye wizara. Tumeletewa kwenye kijiji chetu, tumeletewa miradi mbalimbali ya mifugo. Tumeletewa shamba darasa. Hili shamba darasa ilikuwa ni mfuko kutoka wizarani kwake ambayo umetuletea kwa ajili ya matazamio. Tumepewa gharama au tumepewa fedha za kutosha kupanda heka 5 za majani ya mifugo. Na hivyo tumetekeleza na tumepata baadhi ya mbegu kwenye hilo shamba. Lakini lengo la wizara ilikuwa ni kupunguza huu uhaba wa nyasi. Ndio maana tuliletewa ile shamba darasa na Wizara ya Mifugo. Pia tumeletewa pia josho la kisasa sana. Hatujaletewa josho kama hili. Na before tulikuwa hatuna. Lakini wizara hii ya mifugo inayoongozwa na Waziri Ulega, tumeona jitihada zake na mifugo imeshaanza kuogeshwa. Baada tu ya kuletewa josho hili, tumeona faida kubwa kwenye kuondoa magonjwa ya mifugo, kuondoa ile dhana ya kuhamahama kwa wafugaji. Tumeona sasa wafugaji wengi wanaseto sehemu moja, wanapewa ratiba ya kwenda kuogesha mifugo yao. Baada ya hapo sasa tunafuga kisasa. Na tunachosema tunaishukuru hii Wizara ya Mifugo, lakini hasa hasa pia Wizara ya Maji kwa Sababu wametuletea pia na miradi ya maji. Tuna changamoto tu hii ndogo ndogo kwenye kijiji chetu. Kwa mfano kwenye hii josho la kisasa hatuna maji ya kudumu. Maji yote tunatoka kwenye chanzo cha maji ambayo ni kama kilomita 1 kutoka hapa. Sasa wafugaji wengi huwa wanatafuta zile trekta ndogo ndogo kwa ajili ya kuleta maji huku kwenye josho kwa ajili ya kuogeshea. Hiyo ni changamoto moja, lakini tunaomba serikali pia ituongezee baadhi ya majosho kwenye kijiji chetu hiki cha Matebete Madunguru, kwa sababu tuna idadi kubwa ya mifugo kwenye josho hili haitoshelezi kwa ujumla wake, kwa sababu tulipoosha mwezi wa pili tulikuwa na idadi kubwa ya mifugo, hata wengine walishindwa kuoga kwa sababu ya ufinyu wa josho hili. Lakini pia tunaipongeza pia halmashauri ya wilaya Mbarali kupitia mkurugenzi wake, kwa sababu wamekuwa bega kwa bega na wizara hii ya mifugo, pia pamoja na kijiji chetu. Wamekuwa ni wasaidizi wetu au wamekuwa ni washauri wetu wakubwa kwenye kuondoa baadhi ya migogoro kati ya wafugaji na wakulima. Pia tunampongeza sana mkuu wa mkoa wetu wa Mbeya Juma Homera. Amekuwa ni mtu wa muda wote, anatupigia simu, anatuambia jamani, lazima muwe na eneo la pamoja kwa ajili ya ufugaji bora. Na sasa hivi tuondokane na hii ufugaji wa kuhamahama, tuwe na ufugaji wa kukaa sehemu moja, lakini tunapata matokeo chanya.
Kukamilika kwa mradi huu itakuwa imetukomboa sisi, imekomboa jamii kwa ujumla, lakini pamoja na huduma zingine muhimu kama zahanati, shule ya msingi, kituo cha mifugo kama josho. Kwa hiyo maji haya yanafika vituo vyote bila kubagua. Juhudi za wananchi walijenga, lakini mwisho wake serikali imekuja imesapoti, ndio imefika hatua ambayo ni hatua za mwisho. Lakini mpaka sasa wito wangu ni kwamba serikali ichukue hatua za haraka kuona kwamba zile nguvu za wananchi basi wanufaike wananchi kwa muda mwafaka kuweza kuwaokoa kwa maradhi na zile changamoto za wazazi. Kwa hiyo naomba wito wangu serikalini kwamba basi wahudumu, daktari, manesi wafike mapema ili ionekane kwamba serikali imewatambua nguvu zao. Neno langu katika hili kwamba ninashukuru wizara zote kwa sababu ninatambua kabisa kwamba utekelezaji huu ni ushirikiano wa wizara zote mbili, hasa wizara tatu, ikiwa wizara ya afya kwa sababu tunaiona zahanati, lakini unakuja wizara ya mifugo kwa sababu maeneo haya tulipo wafugaji wana ranji ambaye ndio maana ya majosho yapo. Lakini wito wangu kwenye wizara tupewe madawa za ruzuku kwa maana kwenye pembejeo za kilimo, lakini pamoja na madawa ya mifugo. Lakini kwenye wizara ya maji najua Waziri wa Aweso tumeona kwamba ushirikiano wake, naomba awe karibu na sisi kwa sababu tayari tuko ndani ya wizara yake.
Ingekuwa tutapata maji ya uhakika ili yale mbegu zisikauke, nafikiri tutaweza tukaendelea kupiga mbele, kwa sababu tutaweka vitalo, tutaweka heka kwa vitalo kwa ajili ya kupata malisho mazuri kama mbegu hiyo ambayo imeshatupatiwa. Mbegu tunayo kidogo sasa ambayo ipo, lakini ni kidogo sana. Lakini tunaomba serikali tusaidie hiyo mbegu, tuongeze kuipanua wigo ule wa mbegu ili tupate, tusiwe tunahamahama kwenda kwenye maeneo mengine, kwa sababu changamoto nyingine ni kwa ajili ya migogoro tu ya wafugaji na wakulima. Ni kiangazi tu, Kifuku migogoro hamna. Mvua zikinyesha ng'ombe wanakuwa wanakuwa nyumbani. Kwa hiyo hata kusema kwamba kuna mgogoro Kifuku haipo kabisa. Ila tunaomba serikali tusaidie tu kwamba ili ranji yetu iboreshwe na izuie wale watu wa vijiji vingine. Kwa sababu vijiji vingine wanaendeleza kuingiza wanaingiza kilimo kwenye ranji, ambapo Kifuku na sisi tunapata nafuu kwa sababu migogoro tunawapunguza. Tunawachia wao wanalima, lakini baadaye tunawaomba yale mapigio ya mahindi au ya mpunga kwa ajili ya kulishia wale mifugo.
Changamoto iliyopo bado hiyo zahanati haijaanza kufanya kazi, na matumaini yetu kwa sababu imeshajengwa lazima tutapata mafanikio mazuri, kwa sababu kipindi cha nyuma tulikuwa tunateseka sana. Wamama tulikuwa tunajifungulia njiani kwa sababu yani sehemu pa kujifungulia ni mbali sana, yani kuna kilomita ni nyingi sana, yani mpaka ufike kwenye eneo la hospitali. Kwa hiyo mpaka hapo yani mheshimiwa alipotufikiria kutuletea nani masuala ya zahanati, yani tunamshukuru sana.
Majina naitwa NLS Eliakim, Mimi ni katibu wa kikundi hiki ambacho kimeanzishwa 2017. Kikundi hiki ni akina mama, kiliamua kuungana na kuanza kuwa wajasiriamali kupitia rasilimali zao kwa njia ya maziwa. Kwa kweli kikundi hiki kimetuweka sehemu nzuri, na akina mama sasa tuna uwezo kwamba na sisi tunakuwa na uwezo wa kuwatunza familia bila bughudha yoyote, kwa sababu tuna kitu ambacho sasa tunajivunia nayo. Shirika la mazingira duniani sisi imetufanya sisi tupate vyombo, tuna matengi ya kutunzia maziwa, lakini pia tumepata pikipiki kupitia hii halmashauri, kupitia shirika la urejeshwaji wa mazingira.
Awali nilikujulisha kwamba tuko katika kijiji hiki cha Matebete ambacho kiko ndani ya wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya, na nilikujulisha kwamba nini ambacho kilituleta, na hapa niliposimama mimi ni kwenye mradi mkubwa wa maji ambapo wananchi wa kijiji hiki wanatarajia kupata huduma hii kwa kazi kubwa ambayo inafanywa na Wizara ya Maji chini ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Leo hii wananchi wa kijiji hiki wanafurahia, na kama ulivyoona mahojiano yetu na mwenyekiti wa kijiji hiki pamoja na wananchi wote wameonyeshwa kufurahishwa na uwepo wa mradi huu. Lakini yako mengi ambayo yanatekelezwa na serikali kwenye kijiji hiki, na mwenyekiti ameweza kufunguka mengi. Kuna mambo ya majosho kwa ajili ya mifugo, lakini pia kuna utekelezaji wa zahanati ambapo kwa mujibu wa wananchi wanasema kwamba huko nyuma walikuwa wanapata adha kubwa ya huduma za kimatibabu ambapo ilikuwa inalazimu kutembea umbali mrefu kutoka kijiji hiki mpaka kufika kule seta, kwa maana ya Chimala kule kwenye hospitali ile ya mission. Kwa hiyo utaona kukamilika au utekelezaji wa zahanati chini ndani ya kijiji hiki umeweza kurahisisha sasa upatikanaji wa huduma. Lakini kukamilika kwa mradi huu wa maji mkubwa ambao kwa mujibu wa mwenyekiti anasema kwamba wakazi zaidi ya 1500 watapata huduma hii ya maji. Na mambo mengine mengi sana. Wafugaji nao wamesema namna gani wana enjoy kukamilika kwa mradi huu mkubwa wa maji, kwa maana kwamba ng'ombe sasa watapata maji kwa ajili ya kuwaogesha na kuweza kuwa katika mazingira mazuri. Nikiripoti kutoka katika eneo hili sasa la kijiji cha Matebete, ni mimi mtangazaji wako niite Afisa Masoko, na nyuma ya kamera ni Prosper Rutayuga.